Na mtazamaji, mazungumzo ya pande mbili yanayoendelea kati ya serikali na muungano wa upinzani yametoa fununu ya jinsi timu ya upinzani yake Raila Odinga inaweza kujipanga katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027. Kulingana na taarifa zilizotolewa na Nation kwenye ripoti zao za kila wiki, Raila Odinga anaweza kuwatayarisha warithi wake huku akilenga kuzima azma yake ya urais kabla ya uchaguzi mkuu huo ujao wa mwaka wa 2027. Kulingana na vyombo vya habari sasa hivi, Odinga tayari anamwambia kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kuwania urais wa mwaka wa 2027 akiwa amemwamini na jukumu la kuongoza timu ya upinzani kwa mazungumzo ya pande mbili. Msimamo wa Bwana Musyoka katika mazungumzo hayo unamweka mbele ya kundi kubwa la mipango ya kumrithi Bwana Odinga iwapo waziri mkuu huyo wa zamani ataamua kutoshiriki uchaguzi ujao. Gazeti hilo liliandika kwenye ripoti ya Jumapili. Wazo hilo limeungwa mkono na naibu gavana wa kaunti ya Kakamega Ayub Savula ambaye anasema kuwa kumpa Kalonzo jukumu katika mazungumzo hayo kutampa nafasi aliyowekewa makamu wa rais katika siasa za kitaifa. Mbunge huyo wa zamani alitoa maoni kwamba alichofanya Raila si lolote bali ni kumuidhinisha Kalonzo ambaye anasema atakuwa mwanamume iwapo Raila ataamua kutotupa kofia yake ulingoni kwa imara ya sita. Hii inampa Kalonzo umuhimu mkubwa katika siasa za kitaifa. Iwapo Raila anasema hagombei tena urais, Kalonzo ndiye angekuwa mtu mwafaka wa kuangaliwa kimsingi na kuidhinishwa. Bwana Savula aliweza kusikika akisema. Uchumba huo wa pande mbili pia umefichua kuibuka kwa kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa na mbunge wa Ugunja Opiyo Wandayi ambaye sasa anaonekana kuwa mshirika wa kutumainiwa wa Odinga kutoka eneo la Nyanza. Nation inaripoti kuwa uamuzi wa Odinga kumfanya naibu Wandayi Kalonzo katika mazungumzo ya pande mbili katika upinzani umempandisha cheo mbunge huyo kuwa mmoja wa viongozi wenye ushawishi mkubwa katika kambi ya Raila kutoka eneo hilo la Nyanza. Kwa hivyo hii inamaanisha kuwa ikiwa timu ya Azimio kwa mazungumzo itapangwa kabla ya mwaka wa 2027, Wandayi anaweza kuchukua nafasi ya mfalme kwa Wanyanza Waluo. Nikirejelea taarifa hiyo kutoka gazeti la Nation kama unavyotazama kwenye screen yako. In Nyanza, Mr. Wandayi is emerging as one of Mr. Odinga's most trusted allies. He deputies Mr. Musyoka in the talks on the opposition side. His position in the National Assembly as the minority leader has also elevated him among his peers, making him one of the influential figures around Mr. Odinga. Je, mtazamaji wewe wa Simulizi Media, unadhani Kalonzo Musyoka ndiyo kiongozi mwafaka wa kumrithi Raila Odinga katika kura za mwaka wa 2027? Au je, wewe mfuasi wa Azimio unaunga mkono suala hili? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nami. Kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.